Christus vincis, Christus regnat, Christus, Christus se impera. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie nafasi hii nami kuwashukuru nyote kwa ushiriki wa leo. Kabla sijasahau, wapendwa majaji wetu, yale mlioyasema yanatutosha. Mshindi wa tamasha la leo ni Kristo Mfalme. Kumbe sitegemei mtaandika nani mshindi zaidi ya Kristo Mfalme, ndiye aliyeshinda leo. Hamna kwaya iliyoshinda yeyote hapa, wote wamemuinua Kristo Mfalme. Kumbe Kristo ndiye aliyeshinda leo. Umesema vizuri mwalimu kwamba wanakwaya sare na vitu gani, lakini mimi naomba nipendelee na nipendelee kwa nia njema. Kwaya kutoka Bukoba, Antonio wa Padua Kishogo, wao wamevaa nguo zao very simple na nzuri, lakini cha pekee wamevaa viatu sare. Sio sare tu sio kama ulivyosema sare nyeusi kama wengine na nini, lakini wao ni sare nyeusi lakini ni viatu vya aina moja. Hicho Kishogo wao walikuwa nachungulia chungulia, sijui vingine walivyovaa kwa ndani, lakini kwa sare ya viatu hivyo na gauni nje au na vile vingine, walau tuna uhakika navyo wao wamefanana. Naomba iko walau kwao tuwape big up. Kwa yetu ya Kawe waliimba maneno mazuri sana, si kama mliwasikiliza mwanzoni. Wao waliimba Kristo Mfalme wewe watosha. Walizima kwa maneno yao, lakini mimi nikaandika Kristo Mfalme wetu wewe watosha. Au wakati wanaingia wakati fulani waliimba neno yao kwamba Yesu atosha. Na hao wakawe wana mazingira magumu sana pale, kuna mheshimiwa Mwamposa kule. Kumbe kama wao wanamuona Yesu atosha, sio Mwamposa atosha, wao wanamuona Yesu atosha. Tuwashangilie wanakawe. Hongereni sana wanakawe, na hasa kwa kusimama katika mazingira yale. Kwa sasa kama ni magumu kidogo kwenu, mnakuta wengi na wengine hata wa kwenu wanashiriki shiriki katika ibada zile kama za kichawi chawi, lakini nyinyi bado mnabaki waaminifu, na niwahakikishie kwamba Yesu atosha. Wengine wanajitafuta, unakuta mtu au huwa nasikiliza mara nyingi. Mimi hata kwenye gari yangu kituni unakuta FMs za warokole wanasikiliza. Nasikiliza kwa nia nzuri kwamba nione wanavyohubiri ambao si Ukristo anahubiri kimsingi. Kwa sababu Yesu amekuja na ametufundisha watu watubu, na yeye amekuja kwa ajili hiyo. Yeye amekuja ili watu wabadilike, wamwangalie Mungu. Lakini unakuta mchungaji si nabii si kitu gani, anahubiri tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata sehemu moja anamwambia mtu atubu zaidi ya kumhakikishia kwamba atafanikiwa, atazaa hata kama alishatoa kizazi, hata yani mpaka vitu vingine, mpaka unaona vitu vingine vya ajabu kabisa. Kumbe niwaombe au niwashukuru wanakwaya wakawe, lakini mbaki imara kwamba Yesu atosha. Umesema kitu kizuri mwalimu kutoka Salasala, ingawa juzi pia wiki hii nilikuwa Salasala kwenye misa ya marehemu mzee wetu. Tulifiwa na baba yetu pale Salasala, na sio mara moja. Nilikuja pia hata wakati fulani mwaka juzi msiba wa mjomba wetu. Nilikuja juzi msiba wa mzee Kabalo, na wiki miwili iliyopita nilikuja msiba wa mzee wetu mzee Kadushi ambaye ni mjomba wetu. Kati ya parokia ambazo wanashangaa Salasala na mmeendelea kubaki. Sasa mwalimu, afadhali umesema kitu ambacho ukawakumbushe kule. Tunapoadhimisha misa, umesema vizuri misa ya mwalimu mwenzako amesema, tunapofanya misa ya wafu na tunapofanya misa ya Pasaka na mara baada ile ya Gloria in Excelsis, tunaposhangilia Pasaka, hazipaswi kufanana kimsingi, hata kwa muonekano wa wanakwaya, lakini hata kwa aina za nyimbo za huzuni na masikitiko ambazo tunafanya. Tunapofanya misa ya wafu Requiem, tunambembeleza Mungu, tunamlilia Mwenyezi Mungu, tunafanya kila chochote cha huzuni na masikitiko kwa ajili ya ndugu zetu wale waliotoa rani. Lakini unakuta inawekwa Bwana utuhurumie na kinanda na ngoma na mwalimu unamuona kabisa anacheza. Sasa unasema hapa wimbo huu tunambembeleza Mwenyezi Mungu au tunamchekesha Mwenyezi Mungu? Sababu wimbo tunaimba kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa huzuni kwa ajili ya marehemu wetu. Lakini unakuta kwaya inaimba, nakumbuka hata juzi kama ulikuwepo Salasala, niliwakataza ule wimbo wa kwanza, unakuta mpiga kinanda kwanza ameweka bombastic na anapiga na mingoma ngangara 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 ngangara. Ule wimbo wa mwanzo wa marehemu nini, umpe Bwana raha, lakini na mingoma na minini ngwangwa, toa mingoma yako mbavu kabisa. Hapa sisi tunambembeleza Mwenyezi Mungu, tunamuomba kwa ajili ya marehemu wetu, atumpigi pigi mikelele Mwenyezi Mungu, mikelele kelele. Kumbe wanakwaya lazima muangalie tukio hiyo. Mara nyingi sana mnakosea, unakuta mtu anaimba wimbo misa ya wafu, misa marehemu, lakini unakuta haionyeshi hata kama hii ni misa marehemu, au na misa ya Pasaka haionyeshi kama misa ya Pasaka. Hata hapa mtu mnaimba, tulikuwa tunaangalia wengine mnaimba nyimbo nzuri ya Kristo Mfalme, lakini hamuonyeshi kwamba nyinyi mko kwenye utawala wa Kristo Mfalme. Ni kama vile mko utumwani, kwa sababu hata mkiwa utumwani kuna mtawala anayewatawala utumwani. Sasa kama mnamfurahia kwamba Kristo ndiye mfalme wa maisha yetu na mnafurahi kwamba tuko katika mfalme Kristo, kwa nini hamuimbi kwa tabasamu? Kwa nini mnaimba yani mkiwa na huzuni kubwa na wakati Kristo ndiye mfalme wetu? Kumbe lazima mtofautishe matukio. Na bahati nzuri walimu mpo na wanakwaya mpo. Mimi niwaombe labda walimu pia mnasoma mziki na mfanye kama ambavyo mwandishi alivyofanya. Kama wimbo fulani ni mbili, yani wanarudia mara mbili mbili, warudie mara mbili. Lakini kama ni mara moja, waimbe mara moja. Sasa mwalimu usifanye vionjo. Hata sisi mapadri tunafundishwa kwenye liturujia kwamba kwenye liturujia unapoadhimisha ibada usifanye vionjo. Unaweza padri ukawa na ibada kubwa sana kwa Ekaristi, lakini usifanye misa katika vionjo vyako vya Ekaristi, au na ibada kubwa kwa Bikira Maria, alafu katikati ya misa labda unaendelea na misa, kwa hiyo Bwana tunakuomba Bikira Maria mama yetu, mama wa Mungu, usimefanya hizo ibada zako utafanya nyumbani kwako, lakini usifanye vionjo katika maadhimisho. Kumbe na ndio maana mwalimu amesema hapa, hata walimu mlipokuwa wakati mwingine mna yani senior cantors walikuwa wanaimbisha, wakati mwingine kweli walikuwa wanafanya interest zao kuliko labda mziki au yeye tunavyomtegemea kwamba atuongoze katika mziki. Lakini kifupi ninawashukuru sana wote. Natumia nafasi hii pia kuwashukuru mapadi wenzangu, Padre Kalikawe Bigirwa Mungu ambaye jana nilimpigia ili awasalimie wanakwaya wetu kutoka Kishogo kule Bukoba. Yeye ni padre wa jimbo letu na mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini wazazi wake wana asili ya parokia ya Ngote kule jimbo Katoliki la Bukoba, na wanakaa huko uzunguni uzunguni wazazi wake. Lakini baba yake mzee Bigirwa Mungu alikuwa mzee mmoja makini. Padre alipokuwa na miaka kadhaa akampeleka Ngote akajifunze tamaduni za nyumbani. Kumbe padre akalelewa lelewa kule kwa bibi nyumbani, lakini wazazi wake wa huku Mbezi. Padre, naomba usimame wakuone. Na anapenda kwa kweli huko Ngote anakupenda kweli kweli, na leo amekuja. Lakini lingine ambalo limemleta Father, na hata alikataa kukaa na mimi hapa mbele, akasema ngoja nikae pale nyuma. Father Kalikawe pia ni mwanamuziki. Ni mwanamuziki na anapenda sana muziki, na hata seminarini ni mwanafunzi wangu pia. Mimi pia ni mwalimu seminari, wanafundisha Arabic na Islamics. Kumbe Padre Kalikawe pia ni mmoja wa wanafunzi wangu. Yeye ni mwanamuziki mkubwa na mzuri, na hata seminari kuu alikuwa mwalimu wa kwaya. Kumbe alipenda akae naye aonje na aone, na bila shaka labda atawatafuta wachache kutoa comments zake. Lakini pia tunaye Padre Vensus Shumbusho kutoka jimbo la Rulenge Ngara. Baba, naomba usimame. Hawa wote nilipowaambia kwamba tuna tamasha letu hapa parokiani, basi wakasema waje wajiunge nasi. Father Shumbusho yuko hapa kwetu kama wiki ya pili sasa, lakini leo nilimuomba baada ya paroko mmoja wa Mwenge kuomba huduma ya padre, kwao ni wachache, basi nilipomwomba baba alikuwa tayari kwenda kusaidia parokia ya Mwenge, kumbe akafanya misa mbili kule Mwenge. Baba Shumbusho, asante sana kwa kujitoa na kuwa tayari kufanya utume kama padre katika jimbo letu. Niwashukuruni sana. Sasa naomba nitoe tangazo rasmi. Na naomba kama kuna viongozi wa kwaya zote za parokia yetu waandike.
Kwa miaka 6 mfululizo mpaka mwaka huu mimi nikiwepo, kwa sababu kati ya waasisi wa tamasha hili la Kristo Mfalme ni mimi. Mimi ni mwaka wa 7 sasa niko paroko hapa Magomeni. Na kwaya ya Mtakatifu Antonio wa Padua pamoja nami na viongozi wenzangu tumekuwa tukiratibu tamasha hili. Lakini naomba nitangaze kwamba tamasha hili halitokuwa linaratibiwa tena na Mtakatifu Antonio wa Padua peke yao, linakuwa ni tamasha la kiparokia na kila mwaka itakuwa ni kwaya nyingine inayoratibu. Mwakani, mwaka 2024, tamasha la Kristo Mfalme litaratibiwa na kwaya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda. Na mwaka wa 2025 litaratibiwa na kwaya yetu ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. 2026 litaratibiwa tena na kwaya ya Mtakatifu Antonio wa Padua. Kumbe tamasha sasa linakuwa la kiparokia, sio tamasha tena la kwaya ya Mtakatifu Antonio wa Padua. Kumbe linakuwa la kiparokia. Naomba mpokee hilo, na mwakani tushiriki wengine kama ambavyo nimetoa maelekezo. Kwaya wa Mau wataandaa mwakani, wote tutashiriki kama tulivyoshiriki mwaka huu vizuri kama parokia, na watawaalika wageni kutoka popote pale ambapo watakuwa wamewalika, na vivyo hivyo kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni nao wataandaa mwaka 2025 insha Allah.